Kupitia ANC, wakati ambapo unasikia mazungumzo, wewe tayari ushasema wewe ANC wamekupa tiketi, kwa hivyo ni kujipanga yatakayokuja baadaye, lakini kwa sasa kwamba wewe umepewa tiketi na ANC. Is Musalia a man of himself ama ni project ya mtu fulani anangoja?
Mimi nataka nikuulize.
Yes.
Hawa watu wanasema hivyo, whose project am I? Have you ever asked them whose project am I?
Ya rais.
In what way? Kwa njia gani? Ndugu, kwa njia gani? Wewe ulize ni kwa njia gani mimi niko kwa ANC, niko opposition. Kwa hivyo hauoni hii ni porojo ambayo haina msingi? Wewe nikikuuliza nionyeshe ni dalili gani ambayo inasema Musalia ni project, ni what is the evidence you have mbele yako, weka kwa meza. Ama taja, weka kwa meza tuone.
Mazungumzo ni kwamba One Kenya Alliance wameweka hawa pamoja ndio rais atumie kutem DP. Kwa hivyo hawa jamaa wa One Kenya Alliance.
Nani analeta hiyo propaganda ndugu?
Umeiona sio?
Hapana, wewe ndio unazungumzia.
Wanasiasa wajua siasa. Kila siku na kiti na nini.
Unajua propaganda kama hiyo haina maana.
Okay.
Kwa sababu sisi, mimi ni Musalia Mudavadi.
Yes.
Wananijua niko kwa opposition. Mimi siko kwa serikali. Kweli ama uongo? I'm in the opposition. Na tukienda mbele nataka tuulizane.
Yes.
Kwani mumeona Uhuru akitembea na amesimama pahali amesema Musalia ni project yangu? Jamani, tuheshimiane. Hata kwa programs za president akifanya sherehe zake, wewe niambie ni programu ngapi ambazo unaziona mimi nikiwa pale, isipokuwa mara kwa mara tu wakati kuna national days. Lakini akifanya programs zake, kwani ukiona mimi niko kule? Ni wakina nani wanaegemea hapo kushinda mimi?
Sitajibu hilo. Wamejibu nje. Musalia Mudavadi, a man of himself, yeye si project ya mtu. Mara kwa mara nafikiri tumezungumza na umesisitiza sana jambo la uchumi. Mmoja akasema Musalia Mudavadi amekuwa waziri, amekuwa deputy prime minister, amekuwa vipi? Leo hii anaamka anatuambia atafix uchumi. Amepata theory gani, mbinu gani atatumia kufix uchumi wa Kenya?
Nimepata tajriba, experience. Niko na tajriba kwa sababu wakati tulikuwa na shida, sijui wewe ulikuwa na miaka ngapi in the 90s. Ndugu, tulikuwa na shida. Tulikuwa tumekumbwa na madeni, hatukuwa na pesa za kigeni za kutosha. Inflation ilikuwa ama gharama ya maisha ilikuwa imeenda juu. Wale wasajili wetu walikuwa wametuepa. Na tukazungumza, tukaanza kubadilisha uchumi wa Kenya. Nikarejesha heshima ya Kenya. Nikatatua mambo ya madeni. Sasa tukiangalia, si madeni yametukumba tena? Mazito mazito. Na haya madeni tunacheka nayo, lakini mimi nawaambia yatatuumiza ikiwa hatutakuwa na suluhu la kudumu. Na mimi nimekuwa nikihimiza kwamba msimamo wetu ni uchumi. Agenda number 1, agenda number 2 uchumi, agenda number 3 uchumi. Na nikazungumza haya hata tukiwa kule Bomas wakati walikuwa wakizindua mjadala wa BBI. Nilizungumza yale maneno. Sasa wewe niambie, si wote wanasiasa ambao wana lengo, kila mtu sasa anaanza kuzungumza kwamba uchumi, uchumi.
Mrengo wa Tangatanga unazungumzia uchumi sasa. Mrengo wa ODM unazungumzia uchumi sasa. Kila mtu sasa ameona kwamba kumbe mimi nilikuwa nimeguza pahali ambapo ni lazima tulenge. Sasa ajenda ya hawa wote ukiwasikiza wanasema uchumi. Ni kwa nini wanasema hivyo? Nani aliongea kwanza kuhusu mambo ya madeni na uzito ambao utatukumba? Watu wasifiche, ni mimi ndio nilianza mjadala huo na kusema tunaenda kwa njia mbaya.
Tunaenda kwa njia mbaya ikifika ni madeni, na nasema kwamba ni zimu ya mkipenda ni jitu ambalo litakuwepo hata baada ya uchaguzi wa 2022. Kwa maoni yangu ni kwamba rais ambaye atachukua hatamu atakuwa na kibarua cha ziada, maanake umesema tuna mzigo mkubwa wa madeni.
Ndio.
Kwa maoni yako, Sheikh, waziri wa fedha na kadhalika, tunaweza tukajikomboa kutoka na madeni haya kama taifa?
Itachukua muda mrefu ndugu yangu, itachukua muda mrefu. Kwa sababu si vile umesema ni kibarua kigumu. Hakuna suluhu ambayo unasema ni kama instant coffee. Ni lazima tutakuwa na uzito kwa muda mrefu na tutakuwa na lazima tuwe na mipangilio tofauti. Mipangilio mingine ni kuenda kuzungumza na wale wadhamini upya kuhusu madeni yetu. Kwa upande mwingine ni lazima tuzibe mashimo ambazo tunapotezea pesa, kama ni wastage ama kama ni corruption. Hizo mashimo lazima zizibwe. Kwa upande mwingine ni lazima serikali ambayo itakuwa ikishikilia, ni lazima kama Wakenya tujue kwamba hatuwezi tukaendelea na public expenditure programs vile zilivyo sasa. Kwa hivyo tutakuwa na uchungu. Katika sehemu zingine lazima tupunguze. Umeona tayari kwa mashirika mbalimbali parastatals, kile ambacho kimekuwa wakificha ama hakijatoka vizuri, sasa wanaambiwa you either privatize some of these parastatals ama madeni ya hizo parastatals zitatumaliza. Kwa hivyo kuna mambo mengi, ni lazima tutafute mbinu ya kuhakikisha kwamba pesa hazitumiki tu kulipa madeni. Lazima tutafute pesa tuelekeze kwa kilimo. Hatuwezi kuwa tunatozwa ushuru alafu 70% ya huo ushuru ni kuenda kulipa madeni nje. Kwa hivyo tuko na uzito ndugu yangu.
Na mwisho wa kukopa, maanake wewe umeshakuwa waziri wa finance, mimi naangalia ile budget waziri ya Kuretani amepeana kwa Kenya. Na ni vizuri muambie Wakenya tuambiane ukweli. Tumemaliza kukopa ama tu Wakenya?
Hatujamaliza kukopa. Na siwezi sema kwamba serikali haiwezi kopa tena. Lakini la muhimu ndugu ni kwamba ukiingia kwa mkopo ama ukichukua loan, jipange vizuri ili wakati utapofika wa kulipa una program nzuri ya kulipa ambayo haiumizi taifa. Hata wewe mwenyewe ukienda kuchukua loan kwa benki yako, unachukua kiasi kulingana na vile wewe unavyojua kwamba nikichukua pesa kiasi hiki nitaweza kulipa. Kile ambacho tumekuwa tukiona ni kwamba serikali imekimbilia yale madeni yanaitwa commercial loans. Yale yana muda mfupi wa kulipa na riba iko juu. Tunatakana tuchukue mikopo ambayo riba ni kama 1% interest rate, na kulipa unaweza lipa kwa muda wa miaka 30. Lakini ukichukua mkopo wa kulipa ni miaka 15 na riba iko 7%. Ndugu, tunajiumiza.
Turejelee suala nzima la chama chako cha ANC. Wengi huku nje ukizungumza wanasema chama cha ANC kiko wapi?
Hiki ni chama tu cha pale Western hapo. Wewe kama kinara wa ANC, ni chama ambacho kimekupa tikiti ya kuwania urais. ANC na mipango gani kuhakikisha kwamba pengine kila eneo la taifa hili, wengi wanasema ni chama cha Western tu?
Hapana, sio chama cha Western. Hata tukizungumza saa hizi, deputy party leader wetu mmoja ni Kasim Sawa Tandaza, ni mtu kutoka Kwale na ni mjumbe. Kuna members wetu katika sehemu mbalimbali, Lamu, Tana River na kwengine. Kwa hivyo hiyo ni propaganda. Sisi tunazidi kuimarisha nguvu zetu katika pembe zote za taifa letu. Ndio.
Unaposema kwamba mnaimarisha, manake tumeona tayari sauti ikawa kwamba Wakenya hivi vyama ni vya watu binafsi, si vya Wakenya. Kwa hivi sasa umesema tayari IEBC imepanga ratiba vile ambavyo tenda. Nyinyi kama chama mna mipango gani? Kuna wengi wameniambia muulize mheshimiwa, recruitment inaendaje, kusajili wanachama.
Tunasajili pia kwa njia ya online. Na pia hata wakati huu tukizungumza kuna wabunge wetu katika eneo la Pwani wamekuwa Kilifi jana, wako katika sehemu ya Mombasa na wataenda Kwale ili kuzidi kupromote mambo ya registration. Kwa hivyo hii inaendelea continuously. Yeah, sisi hatujakaa pale kusema kwamba we are not registering, we are always registering members. Ndio.
Kuna mjadala mkubwa tunapozungumzia siasa za 2022, vyama vinajipanga, wanasiasa wanajipanga, lakini ukiangalia mara nyingi, ukiangalia mpangilio na ratiba ya IEBC kama taifa, na ukiangalia mjadala ambao umekuwepo kuhusiana na BBI, wengi wanasema kwamba huenda tusiwe tayari kwa uchaguzi wa 2022. Are we ready?
Hilo ni swala ambalo IEBC peke yake inaweza kukujibu. Kwa sababu kulingana na sheria IEBC ndio ina mamlaka ya kuhakikisha kwamba kulingana na katiba yetu uchaguzi utafanyika mwezi wa August mwaka ujao. Kwa hivyo swala hili ambalo whether they are ready or not, hili ni swala ambalo lazima lielekeze kwa IEBC. Yeah. Kwa sababu kile sisi wa Kenya tunangoja kwamba tunataka IEBC iwe efficient, IEBC iwe tayari na ifanye uchaguzi kulingana na katiba.
Sababu ya kuuliza hivyo pia ni kwa sababu ulikuwa mstari wa mbele pia kuunga mkono BBI. Sasa hivi tunangoja kesi iamuliwe, wengine wakasema sasa ikiamuliwa isemekane kuna referendum. Sasa tukifanya referendum tena tuenda tutakuwa na muda wa kutosha uchaguzi. Ndio maana yake nikakuuliza swali hilo.
Ndugu, kile mimi ningesema tu ni kusema kwamba yale yako kotini tungoje yaamuliwe kulingana na uamuzi wa Court of Appeal. Lakini kwenda mbele mipangilio hiyo ni juhudi ya IEBC. Na kuna constitutional guidelines ambazo zimepewa ambazo IEBC inazijua, na IEBC sasa ndio itatoa mwelekeo kusema kwamba inawezekana ama haiwezekani. Ndio.
Ndani ya siasa za taifa letu la Kenya, wewe mwenyewe umesema kwamba kuna matatizo mengi ya Wakenya ambao unaweza ukatatua, na wengi wanasema kama taifa tuna rasilimali, lakini mwisho wa siku tutachukua mikopo, tutafanya tuinue, lakini rasilimali, pesa zinaishia kwenye mfuko ya watu wachache. Na suala hili la ufisadi limekuwepo kwa muda mrefu. Wakenya wanasema ndio unafix uchumi, lakini ufisadi wakiwepo. Kwa nini imekuwa vigumu sana kupigana na ufisadi katika nchi yetu?
Unajua, kile ambacho tu ningesema ni kwamba tukijitolea vizuri tunaweza pigana na ufisadi. Na mfano ambao mimi nataka nitoe ni kwamba institutions ambazo ziko kwa mstari wa mbele kwa mambo ya ufisadi ni kama Ethics and Anti-Corruption, Office of the Auditor General, DCI, ORPP, no, not ORPP, Office of the hii ya Haji inaitwa nani? Prosecutor. Alafu Na mahakama. Alafu kuna polisi. Lakini kile ambacho bunge imekuwa ikifanya, na nyinyi mkitazama ndio mkifanya hiyo hesabu, wanapeana kwa EACC wanapeana kama 3 billion shillings. Kwa Office of the Public Prosecutor 3 billion shillings. Ukienda kwa DCI wanasema labda 5 billion shillings. At Office of the Auditor General unasikia about 3 billion shillings kwa bajeti. Ndugu, if we don't give them enough resources ili wawe na prosecutors wa kutosha na wawe na teknolojia ya kutosha na mahakama pia iwe na pesa za kutosha, kwa sababu mahakama nao walipewa 18 billion. Hizi systems of justice ambazo zinahusika, ni lazima Wakenya tukienda kwa bunge ijayo tuhakikishe wako resourced ya kutosha kupigana na mambo ya ufisadi. Mimi nasema hivyo kwa sababu kesi nyingi bado zinalala katika mahakama, hazijatatuliwa. Zingine zinachukua muda mrefu kwa sababu hatujapeana pesa za kutosha kwa judicial service, kwa justice system kuhakikisha wanachukua teknolojia iwasaidie kuharakisha cases. Kwa hivyo kuna mambo kama haya, tukijipanga kama Wakenya tutaweza kupigana na ufisadi. Yeah. Kwa sababu sasa tuko na counties 47. County governments. Sasa ikiwa budget ya Auditor General, yule anakagua hesabu za kiserikali, ikiwa hatujamuongezea zaidi, yeye anafanya audit ya national government, afanye audit ya parastatals, alafu afanye audit ya county governments, na wale wale, the same staff, the same number, hauoni kwamba tunachelewesha mambo mengi? Kwa hivyo kuna mikakati tofauti ambayo tunaweza weka ili tupigane na ufisadi.